Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Leo ni siku ya 7 ya somo hili, maana yake kuna vipindi 6 vilivyotangulia. Na kile kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, maandiko yanatuambia baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Tunapofanya maombi haya ya kushinda vita ya nyumba ya baba, ni lazima na ni muhimu sana tukubali ya kwamba kuna misingi iliyoharibika mahali tulikozaliwa. Kuna misingi iliyoharibika mahali tulikotokea. Na hii misingi iliwekwa na baba aliyetuzaa au iliwekwa na baba zetu waliotangulia. Na hii misingi inahitaji mtu wa kuitengeneza. Na ndio maana Mungu anasema anatafuta mtu atakayekwenda kusimama mahali palipobomoka na kufanya matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna dhambi ambazo baba yetu alizifanya au kuna dhambi ambazo baba zetu walizifanya, lakini hawakutubu. Na kwa sababu hawakutubu, yale madhara ya kiroho ambayo nilikwambia ndiyo yanaitwa uovu yamekuwa yakifuatilia vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Na Mungu ni Mungu mzuri. Anapoona haya yakitokea, si kwamba ametusahau, anaona kabisa, lakini kwa utaratibu wa ufalme wake hawezi kufanya kitu chochote katika hii dunia isipokuwa kwanza ametafuta mtu ambaye atahusika kulifanya hilo jambo. Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu awe ni mwakilishi wake katika dunia hii. Kwa hiyo chochote ambacho Mungu anataka kukifanya katika dunia hii ni lazima kwanza apitie kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Mungu alipoumba ulimwengu huu, aliutengeneza au aliudesign kwa namna ambavyo roho yoyote isiyokuwa na mwili haina mamlaka ya kufanya maamuzi kwenye hii dunia. Na ndio maana hata Mungu alipotaka kuja duniani ilibidi lazima apitie kwenye mwili. Na ndio maana hata mapepo na majini hayawezi kufanya mapenzi yao katika hii dunia, lazima yatafute mwili. Yakikosa mwili wa mtu, yataenda kuingia hata kwenye nguruwe, yataenda kuingia hata kwenye wanyama, yataenda kukaa hata kwenye miti, lakini anahitaji kitu chenye mwili. Sasa Mungu alipotuumba sisi, alipotupa mwili, maana yake alitupa mamlaka ya kumiliki na kutawala katika dunia hii. Mungu kama roho anapotaka kufanya kitu katika hii dunia, ni lazima amtafute mtu mwenye mwili, atafute roho yenye mwili inayoitwa binadamu, halafu amtumie huyo mtu kuleta mabadiliko katika eneo. Bwana asifiwe. Sasa hizi nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinapita vizazi na vizazi, kwa sababu amekosekana mtu ambaye ataenda kuachilia nguvu ya Mungu katika ile eneo. Amekosekana mtu ambaye ataingia katika ulimwengu wa roho na kuomba ili kutengeneza mahali palipobomoka. Sasa na ili kushinda vita ya nyumba ya baba ni lazima tufanye maombi ya kikuhani, kwa sababu ofisi ya kikuhani inakuwa na uhalali wa kuwepo mahali penye dhambi. Kama dhambi haipo, ofisi ya kuhani haina kazi. Kuhani anafanya kazi mahali penye dhambi. Na ndio maana Yesu aliposulubiwa pale msalabani, maandiko yanatuambia kazi mojawapo ambayo damu yake ilifanya ilikuja kutununua, ikatufanya kuwa wafalme na makuhani. Kazi ya mfalme ni kutawala kwa kutumia neno lake. Kazi ya kuhani ni kuomba toba na rehema mahali palipokuwa na dhambi, ili kama kulikuwa na madhara ya kiroho yaliyoshika nafasi katika lile eneo, basi kuwe kuna wepesi, kuwe kuna uzima na kuwe kuna mpenyo. Bwana asifiwe. Sasa nilikupa mikakati ya kuomba na ninataka nikupe maelekezo halafu tupate nafasi ya kuingia katika maombi. Nataka nikupe maelekezo. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 103 mstari wa 3. Zaburi ya 103 mstari wa 3, maandiko yanasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Tangu jana tulianza kuangalia ishara za kimaisha zitakazokuonyesha ya kwamba nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba zinafuatilia maisha yako. Na jana tulianza kuangalia magonjwa ya kurithi yanayoenda vizazi na vizazi, yanayopita miaka na miaka. Na maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Zaburi hii ya 103 mstari wa 3 ya kwamba katika kusamehewa pia kuna kuponywa. Maandiko yanasema akusamehe maovu yako yote. Sasa maovu maana yake ni madhara ya kiroho yanayofuatilia vizazi na vizazi.
Haya madhara ya kiroho yalianzia kwenye misingi mibovu au kwenye misingi iliyoharibika iliyosimikwa na baba zetu waliotutangulia au iliyosimikwa na baba zetu waliotuzaa. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu kuomba maombi ya toba na rehema, uwe na uhakika yale maombi yanapofika katika sikio la Mungu, Mungu anapoyapokea yale maombi, si tu kwamba anasamehe uovu uliofanyika, lakini pia anaachilia nguvu ya kuponya magonjwa ambayo yalikuwa yanafuatilia familia vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Sasa mkakati wa kwanza nilikwambia, omba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Kwa nini ufanye namna hiyo? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho uharibifu huwa unaanza kupita kwenye malango. Uharibifu huwa unaanza kupita kwenye malango. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 4 mstari wa 7, Mwanzo sura ya 4 mstari wa 7, maandiko yanatuambia namna ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na Kaini, akamwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Na ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa 21 mpaka mstari wa 24, maandiko yanatupa habari ya maelekezo ambayo Mungu aliyatoa kwa wana wa Israeli, kwa jinsi ambavyo aliwaambia watumie damu ya mwanakondoo au watumie damu ya Pasaka kupaka katika milango yao. Na katika ile milango maandiko yanatuambia wazi kabisa, Mungu aliwapa maelekezo akawaambia, pakeni damu kwenye miimo miwili ya milango na kwenye kizingiti cha juu. Hayo ni maeneo matatu. Hayo ni maeneo matatu. Na hayo maeneo matatu yalikuwa yanagusa maeneo matatu muhimu katika ulimwengu wa roho. Eneo la kwanza, ile damu ilikuwa inagusa maovu. Eneo la pili, ile damu ilikuwa inagusa dhambi. Na eneo la tatu, ile damu ilikuwa inagusa makosa. Mungu alipowaambia wana wa Israeli, pakeni damu katika milango yenu, katika miimo miwili na kizingiti cha juu. Hayo ni maeneo matatu. Nia na makusudi ya Mungu ni kwamba kila damu iliyokuwa inapakwa katika lile eneo, iliyopakwa sehemu ya kwanza ilikuwa inashughulika na dhambi, iliyopakwa sehemu ya pili ilikuwa inashughulika na makosa, iliyopakwa sehemu ya tatu ilikuwa inashughulika na uovu. Na haya ndiyo mambo au haya ndiyo madhara ambayo yanakuwa na nguvu inayosukumwa kutoka katika nyumba ya baba, yanayopita kwa vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Bwana asifiwe. Sasa unapoenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema, hakikisha unaenda ukiwa na damu ya Yesu. Hakikisha unaenda ukiwa na damu ya Yesu. Kumbuka, tunapoingia kufanya maombi ya toba na rehema, tunafanya maombi haya tukiwa katika nafasi ya kikuhani. Nafasi ya kifalme tutaingia kuanzia kesho, Mungu akitupa nafasi na kibali. Lakini tukianza maombi ya toba na rehema, tunakaa katika nafasi ya kuhani. Na kuhani alipokuwa akienda kufanya toba na rehema kwa ajili ya watu wake, alikuwa anaenda na damu. Sasa katika Agano la Kale alikuwa akitumia damu ya mafahari, lakini katika Agano Jipya tunatumia damu ya Yesu. Kwa hiyo kama Mungu amekupa nafasi ya kusikiliza neno hili, uliyeko hapa na unayepata ujumbe huu kwa njia ya mtandao mahali popote pale ulipo, kama Mungu amekupa nafasi ya kusikia somo hili, maana yake analo makusudi, maana yake anayo nia njema sana, maana yake amekuchagua usimame kama mwakilishi wa kwenda kutengeneza mahali palipobomoka katika nyumba ya baba yako. Tunaenda pamoja? Amen. Sasa kwa nini uitumie damu ya Yesu? Uitumie damu ya Yesu kwa sababu nilikwambia nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba ni nguvu ambazo zina uhalali wa kisheria katika ulimwengu wa roho. Sasa maandiko yanatuambia hivi ya kwamba damu ya Yesu pia ilipomwagika pale msalabani ilienda kutufutia hati zote za mashtaka. Kwa hiyo haijalishi ni misingi gani mibaya ambayo ilisimikwa na baba yetu au misingi mibaya iliyosimikwa na baba zetu waliotutangulia, maadam tunayo damu ya Yesu ambayo ina nguvu kuliko damu ya mafahari, uwe na uhakika hiyo damu tutakapoenda kuiachilia katika maombi haya ya toba na rehema, inaenda kufuta hati zote za kutushtaki katika ulimwengu wa roho. Hilo ni moja. Lakini jingine ni kwamba damu ya Yesu tutakapoenda kuiachilia katika maombi haya inaenda kufuta uhalali wa kisheria ambao shetani alikuwa nao wa kufuatilia vizazi na vizazi. Bwana asifiwe. Utakapoingia katika maombi, nyunyiza ile damu ya Yesu kwenye malango. Ngoja nikuonyeshe mfano. Kitabu kile cha Mambo ya Walawi sura ya kwanza. Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 5. Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 5. Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, naye, yani kuhani, naye atamchinja huyo ng'ombe mbele ya Bwana. Kisha wana wa Haruni hao makuhani wataileta karibu hiyo damu na kuinyunyiza damu yake kando kando katika madhabahu iliyopo hapo mlangoni. Emsema mlangoni. Mlangoni pa hema ya kukutania. Maana yake kuhani alipokuwa anaenda kufanya kazi yake iliyompeleka katika lile eneo, kuhani alikuwa anabeba damu, na ile damu sehemu ya kwanza aliyokuwa anaipeleka, alikuwa anaipeleka kwenye malango, kwa sababu malango ni maeneo katika ulimwengu wa roho yanayotumika kupitisha vitu vinavyoenda katika maisha ya mtu au vinavyoenda katika familia au vinavyoenda katika ukoo. Kwa hiyo sasa unapoingia katika maombi haya ya kuomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako, unapoachilia damu ya Yesu, ile damu ya Yesu inaenda kuleta uzima, inaenda kuachilia ukombozi kuanzia kwenye malango katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Mkakati wa pili niliokupa jana ni huu: omba toba na rehema juu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu zilizofungua mlango wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema juu ya sadaka zilizotolewa kwa miungu zilizofungua mlango wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Kwa nini uombe toba na rehema juu ya sadaka zilizotolewa? Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho, kati ya sadaka ambazo huwa zinatolewa ni sadaka za viungo, sadaka za viungo vya ndani. Sasa unapoomba toba na rehema, achilia damu ya Yesu katika sadaka zilizokuwa zinatolewa na baba aliyekuzaa au baba waliotangulia kabla ya baba aliyekuzaa. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 3 mstari ni ule wa 3 mpaka wa 6. Mambo ya Walawi sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 6. Maandiko yanasema hivi: naye, yani kuhani, atasongeza katika sadaka hiyo ya amani dhabihu kwa Bwana itakayofanywa kwa njia ya moto, yaani mafuta yafunikayo matumbo. Yamesema matumbo, mafuta yafunikayo matumbo, na mafuta yote yaliyo juu ya matumbo, na figo zake, yamesema figo, na figo zake mbili, na mafuta yaliyoshikamana nazo yaliyo karibu na kiuno, yamesema kiuno, na hicho kitambi, yamesema kitambi, kilicho katika ini, yamesema ini, pamoja na hizo figo, hayo yote atayaondoa, na wana wa Haruni watayateketeza kwa moto juu ya madhabahu, juu ya sadaka ya kuteketezwa iliyo katika kuni zilizo juu ya moto. Ni dhabihu ya kusongezwa kwa njia ya moto, harufu ya kupendeza kwa Bwana. Sasa hizi ni sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa katika Agano la Kale, na kuhani ndiye alikuwa anafanya hii kazi. Na maandiko yanatuambia wazi kabisa, zile sadaka zilipokuwa zinatolewa, kuna viungo vilikuwa vinatolewa ndani. Sasa shetani anatumia maandiko haya haya, lakini anayapindua ili kuharibu maisha ya watu. Manake watu ambao wanaenda kupeleka sadaka kwa waganga wa kienyeji, awe ni baba wa familia, ameenda mganga wa kienyeji akamwambia, nenda kalete figo ya mbuzi. Yule mganga anajua kitu anachomaanisha. Ile siku utakapoacha kupeleka hiyo figo, hiyo siku utakapoacha kupeleka hicho kiungo cha mbuzi au cha kondoo au cha ng'ombe kwa huyo mganga, ile miungu kwa sababu ilishazoea kupokea zile sadaka, inaanza kudai uzao wako. Kwa hiyo inapitisha magonjwa katika hivyo viungo. Na maandiko yanatuambia wazi kabisa kuna eneo la kiuno. Maana yake katika ulimwengu wa roho ziko sadaka zinazowekwa kwenye madhabahu, lakini ni kiuno. Katika ulimwengu wa roho kuna sadaka zinazowekwa katika madhabahu, lakini ni kitambi. Hizi ni sadaka zilikuwa zinatolewa katika Agano la Kale, lakini sasa kwa sababu tupo katika Agano Jipya na tunataka tutatue misingi iliyoharibika, sisi tutatumia damu ya Yesu. Sasa utakapoingia kuomba katika huu mkakati wa pili wa kuombea sadaka zilizotolewa, hata kama hujui, wewe nenda mbele za Mungu, maana damu ya Yesu inajua kilichotokea kabla hujazaliwa kutoka kwenye tumbo la mama yako. Damu ya Yesu inajua kilichotokea. Kwa hiyo omba tu, hutapata hasara. Wewe achilia maombi. Damu ya Yesu inajua mahali pa kwenda kupita.
Kwa hiyo kama katika familia yako mnasumbuliwa na matatizo ya kiuno, utakapokuwa unaachilia maombi ya toba na rehema, taja kiuno. Kama katika familia yenu unajua kabisa mmekuwa mkisumbuliwa na magonjwa ya presha, taja moyo. Kama katika familia yenu mmekuwa mkisumbuliwa na matatizo ya figo, taja figo katika maombi ya toba na rehema. Mwambie Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema katika sadaka zote zilizotolewa nje ya mapenzi yako, ikagusa figo, ikagusa moyo, ninaomba toba na rehema, ninaomba usamehe, ninaomba urehemu. Taja hayo maeneo. Kama ni shida ya tumbo, matumbo ya uzazi, maandiko yanatuambia wazi kabisa hapa, walikuwa wanatoa sehemu ya tumbo wanaweka kwenye madhabahu, wanachoma, ni sadaka. Maana yake ziko familia ambazo matumbo ya chakula, matumbo ya uzazi ndiyo magonjwa ya miaka na miaka, vizazi na vizazi. Twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa na zikashikilia matumbo kiasi ambacho tunadaiwa. Omba toba na rehema, omba toba na rehema. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hii mikakati mingine iliyobaki, mkakati wa tatu na wa nne, simama nao kwa damu ya Yesu. Amen. Kama ndarabakos. Jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, nyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari, wala usichoke mpendwa katika Kristo Yesu. Haya maombi tunayoyaomba hapa, kuna kitu yanafanya katika ulimwengu wa roho, ili tutakapoanza kutumia mamlaka tulizo nazo, shetani anakosa mahali pa kusimamia. Omba toba na rehema. Bwana asifiwe. Sema katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako nikisimama katika nafasi ya ukuhani, nikiomba toba kwa ajili yangu mwenyewe kwa jambo lolote unalotazama ndani yangu ambalo haliko sawasawa na mapenzi yako na neno lako. Ninaomba toba, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Kwa damu ya Yesu ninasogea patakatifu pako, ninasogea kwenye kiti chako, kiti chako cha rehema, nikiomba toba kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi katika ukoo wetu. Ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba urehemu, ninaomba toba kwenye malango ya nyumba ya baba yangu. Ninaomba toba kwenye malango ya nyumba ya baba zangu. Ninaomba urehemu, ninaomba usamehe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya nyumba ya baba yangu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya ukoo wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kusema na Mungu. Omba toba na rehema kwenye malango ya nyumba ya baba yako. Na wewe unayetusikiliza kwa njia ya mtandao, unayetusikiliza kwa njia ya YouTube, omba toba katika malango ya nyumba ya baba yako. Inawezekana kabisa hiyo shida ya magonjwa inayofuatilia ukoo wako, hiyo shida ya magonjwa inayofuatilia familia yako ilipita katika malango, ilianzia kwenye malango. Katika jina la Yesu Kristo, tumia damu ya Yesu Kristo. Mwambie Yesu, ninabeba damu yako kwa imani, ninasogea kwenye madhabahu yako, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yaliyoachilia magonjwa ya presha. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango yaliyoachilia magonjwa ya kansa. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango yaliyoachilia magonjwa ya kisukari. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango yaliyoachilia magonjwa ya shida ya uzazi. Rimomo simandarabashikandarabakosira romomo samamandarabashika. Tuseme nini Mungu uliye hai? Tuseme nini watoto wako zaidi ya kukuomba toba na rehema? Tunaomba toba na rehema kwenye malango rimomo simandarabakosira, maana maandiko yako yanatuambia wazi kabisa, walileta miungu migeni na kukawa na vita malangoni. Mungu, tunaomba toba na rehema tukiwa kama watoto wako na makuhani wako, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema tukiomba toba. Mungu, ninaomba Hai, tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba kwenye hayo malango. Rima samandarabakosimandarabakasika rima shimandarabasimandarabakosira. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo malango, damu ya Yesu inayozungumza maneno mazuri kuliko maneno ya damu ya Habili, damu ya Yesu inayozungumza maneno mazuri kuliko damu ya kafara za mapepo na majini. Tunainyunyiza damu ya Yesu kwenye malango, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango. Ramamo simamamando roboko rimandarabakasira imandarabasika darabakosira. Oh, enyi malango sikia sauti hii, enyi malango sikia sauti hii, malango, malango ya nyumba ya baba, sikia sauti hii, sikia sauti hii. Ninakunyunyizia damu ya Yesu, ninakunyunyizia damu ya Yesu kwenye vizingiti na miimo miwili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ipite kwenye malango ya nyumba ya baba yako. Damu ya Yesu Kristo ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite kwenye malango ya nyumba yako, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, ipite kwenye malango ya nyumba yako, ipite kwenye malango ya familia yako, ipite kwenye malango ya ukoo wako. Kandorobo simandarabashamandarabakosira rapapamamando ribabo simandarabako rimandarabakosira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imandarabako simandarabako rimamando aramamashimando rimamamo simandarabako. Damu ya Yesu inayotufutia hati za mashtaka ikafute hati za mashtaka zilizoandikwa kwenye malango. Damu ya Yesu ifute hati za kutushtaki zilizoandikwa kwenye malango ya nyumba ya baba yetu. Kama ndorobo simandarabakoshika oh, rimandarabako rimandarabakasika. Tunaomba rehema, rehema, rehema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Oh, zungumza rehema kwenye nyumba ya baba yangu, zungumza rehema kwenye nyumba ya baba yangu, zungumza rehema kwenye nyumba ya watoto wako. Rima shamandarabasika ramomo simandarabako rima shamandarabako imandarabako sikamandarabako imandarabashinderebako rimasima oh rimandarabako simandarabako oh mama mandarabashika imandarabasika. Endelea kuomba mtu wa Mungu, usinyamaze. Imandarabashika ndarabo rimo simandarabashita ramamamando ribabo simandarabakosira imandarabo simandarabako simandarabashita arabasimandarabako arabashikarabako imandarabakos. Omba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa katika nyumba ya baba yako. Angalia unasumbuliwa na nini kwenye familia yako. Kama unasumbuliwa na moyo, omba toba kwenye sadaka zilizotolewa katika madhabahu za giza. Omba toba ukitaja moyo. Kama unasumbuliwa na matumbo ya uzazi, taja tumbo la uzazi. Kama unasumbuliwa na magonjwa ya sukari, taja kongosho. Rimamanda rabashipa ramamo rimonda rabashima rabakasira oh rimasama rabashima rabakos imandarabasi mandarabashi rimasamandarabako rimandarabashika narabakosira. Mungu, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, tukiomba toba kwa sadaka zilizotolewa na nyumba ya baba zetu, katika jina la Yesu, kwa viungo vyote vilivyotolewa, iwe ni maini, iwe ni moyo, iwe ni figo. Mungu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Baba zetu hawakujua, wazazi wetu hawakujua ya kwamba walikuwa wanatuuza katika ulimwengu wa giza, walikuwa hawajui.
Ya kwamba walikuwa wanatuuza kwenye magonjwa. Mungu, tunaomba rehema kama watoto wako, tunaomba rehema kama watumishi wako, tunaomba utusamehe Bwana. Samehe Bwana uovu uliofanyika, samehe sadaka zilizotolewa kwenye moyo. Rima samandarabashipandarabakosira. Oh Mungu, tizama watoto wako tunapoteseka na magonjwa ya moyo, high blood pressure, katika jina la Yesu Kristo tunaomba toba e Bwana, tunaomba toba na rehema, tunaomba usamehe, tunaomba usamehe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rimamo darabashima darabakosira ramasama darabashima darabakosira rima darabashima darabakosira. Tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye sadaka ya moyo katika jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye sadaka ya figo, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye sadaka ya matumbo, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye sadaka za miguu rimamando roboshipa, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye sadaka za viuno romomo simamanda rabakasima darabakokora oh rimashama darabakori. Mungu, tunaomba uturehemu mahali popote tuliposhikiliwa katika ulimwengu wa roho, tunaomba rehema, tunaomba rehema ramomo simandarabashima darabakosira. Mungu, tumeteseka vya kutosha, tumelia vya kutosha, tumekunywa dawa vya kutosha. Sasa imetosha Jehova, sasa imetosha Mungu uliye hai. Oh, rimasima darabako, ninaomba usikilize kilio chetu, ninaomba usikilize maombi yetu. Rimamanda rabo sima darabako sima. Mungu uliyesikia kilio cha Hezekia, sikia kilio chetu e Bwana, uliyesikia kilio cha wana wa Israeli walipokulilia kiasi ambacho kilio chao kikafika madhabahuni pako. Mungu, ninaomba usikie kilio chetu, sikia kilio cha huyu baba, sikia kilio cha huyu mama, sikia kilio cha huyu kaka, sikia kilio cha huyu dada. Oh, rimasabadarabashimo rimandarabasika. Oh, rimasimadarabashiko. Mungu wetu uliye hai, tunajua wewe ni Mungu uliye mtakatifu, tunajua wewe ni Mungu uliye mtakatifu, ni Mungu usiyechangamana na dhambi, lakini ndio maana ukamleta Yesu aje kutuokoa. Mungu, hatuji peke yetu kwenye madhabahu yako, tunakuja kupitia damu ya Yesu. Ninaomba usigeuze uso wako mbali na sisi, ninaomba usigeuze uso wako mbali na sisi, ninaomba usizime masikio yako rimamosi mandarabakosira, maana umetuahidi kwenye neno lako, umetuahidi kwenye neno lako ya kwamba tukiomba na kujinyenyekesha utasikia toka mbinguni na utajibu maombi yetu. Mungu, tunakuomba rehema, utusamehe, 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 utusamehe. Samehe nyumba ya baba zetu, samehe nyumba ya baba zetu, tunaomba toba na rehema. Oh, rimasima darabako, rimashafa darabako, rimandarabashima darabasika amandarabasima darabashima darabakori rimandarabasima darabakori mandarabakora andarabasima darabashipa darabakosira aramasima darabako amandarabashima darabakosa mandarabakosira. Oh, endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuachilia toba na rehema. Rima sama darabashapa, endelea kuomba, achilia damu ya Yesu. Rima mama darabasima darabakosira yamandarabasima darabashama darabakora imandarabasima darabakori mandarabashipa darabakosira ramamosi mandarabashima darabakosi imamando rabakori mandarabasika oh rimashima darabakora imandarabasima darabakosira. Tunaomba toba na rehema mahali popote baba zetu walipopeleka mapafu, walipopeleka mapafu kama sadaka kwenye madhabahu, kiasi ambacho magonjwa ya kifua yanatutesa, kiasi ambacho azma zinatutesa. Mungu, tunaomba toba na rehema kwenye mapafu yaliyopelekwa kwenye madhabahu za giza. Mungu, tunaomba toba na rehema, tunaomba usamehe hiyo siku, tunaomba.
Hiyo siku na tarehe, tunaomba usamehe mandarabo simandarabasipa. Mungu tunaomba toba ramomo simandarabashika. Oh, mtizame huyu mama, mtizame huyu mama ameteseka na tumbo lake la uzazi kwa miaka mingi. Mungu ninaomba usikie kilio chake. Mungu ninaomba umtazame kwa macho yako. Rimamando rebosika, mahali popote ilipotolewa sadaka ya tumbo, Mungu ninaomba toba na rehema kwenye hiyo sadaka iliyotolewa. Ninanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu ishuke, ishuke sasa. Damu ya Yesu isafiri iende mpaka vizazi vilivyopita kwenye hiyo siku sadaka ilipotolewa. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo gumu lolote usiloliweza, na ndio maana tumekuja kukulilia wewe peke yako, na ndio maana tumekuja kukulilia Mungu uliye hai. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Achia hasira yako, oh, tutizame kwa jicho lako la upendo. Rimamando rabasima darabakosira. Mungu, tunachohitaji ni kupona, tunachohitaji ni kuvuka. Tunaomba rehema zako, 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 tunaomba rehema zako. Mungu uliye hai, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Wewe ni Mungu unayejua kusamehe, tunaomba rehema. Na ndiyo maana hata wana wa Israeli walipotengeneza ndama wakaanza kuiabudu, ulimuinua Musa mtumishi wako aliyekuja kusimama mbele za uso wako, akaomba toba na rehema kwa ajili yao, lakini ulikuwa uko tayari kuwafuta wote ili msimamishe Musa asimame kama taifa, lakini kwa sababu ya maombi ya mtumishi wako, kwa sababu ya machozi ya mtumishi wako, ulikumbuka rehema. Ninaomba ukumbuke rehema katika maisha yetu. Kumbuka rehema kwenye nyumba za baba zetu, kumbuka rehema katika familia zetu, kumbuka rehema, ukatusamehe, ukatuweke tena mahali palipo nafasi, ukatuweke tena mahali panapo nafasi. Tusamehe Mungu, turehemu Bwana. Rima shimandarabakos imandarabasimandarabako ramandarabashimandarabakasira amandarabako imamamandarabako imandarabashi-mandarabakos imandarabako kamandarabashita rimandarabakos. Mungu uliye hai, tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu zinazosimamia magonjwa ya kurithi. Tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu inayosimamia pressure. Tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu inayosimamia sukari. Tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu inayosimamia kansa. Tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu inayosimamia matumbo ya uzazi. Tunaomba toba na rehema kwenye madhabahu inayosimamia mifupa. Rimomo simandarabakosira, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba toba kwenye hizo madhabahu. Tunaomba toba kwenye hizo madhabahu, mahali popote zilipojengwa, mahali popote ziliposimikwa, tunaomba toba. Rimomondarabashika, tunaomba toba kwenye ardhi iliyoko chini ambayo juu yake hiyo madhabahu imejengwa. Tunaomba toba kwenye ile ardhi. Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema katika jambo lolote ambayo hiyo ardhi ilirekodi. Mungu, tunaomba toba na rehema, tunaomba usamehe, tunaomba usamehe. Oh, ribasimandarabakosima. Hizo madhabahu zinazodai viungo, hizo madhabahu zinazodai kupelekewa sadaka, hizo madhabahu zinazodai damu ya kila mwezi, hizo madhabahu zinazodai uzao, rimomo simandarabakosira. Mungu, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, Toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Wewe ni Mungu unayetupenda, wewe ni Mungu unayetujali. Imandarabakos, imandarabakos, imomosi kamandarabakos. Wewe Mungu uliyesikia kuugua kwa wana wa Israeli, imandarabosi mamamando, neno lako linatuambia wewe hujabadilika, ulivyokuwa mwanzo ndivyo ulivyo sasa na siku zote. Sikia kuugua kwetu, sikia kuomba kwetu. Imomosi mandarabakosi kandarabashita mandarabasi mandarabakosi kandarabako. Oh, ribashi mandarabasita imandarabasika. Mungu, tunakulilia kwa sababu tumechoka kuteseka, tumechoshwa na haya magonjwa, tumechoshwa na haya magonjwa, na wewe ni Mungu unayejibu kwa moto. Tunakuomba e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tukisimamia damu ya Yesu, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Mindarabakos, rimandarabakos, kamandarabakori mandarabakos, riasatarabakori matarabakora, miatarabakori mamantarabakori katarabakakas, mandarabakori mamantarabakos, rimantarabakos. Mungu, ninaachilia mafuta yako ya maombi ya toba na rehema juu ya watoto wako. Ninaachilia mafuta yako ya maombi ya toba na rehema. Ninajua Mungu muda umetupita, muda umetupita, lakini ninaomba, ninaachilia maombi yako e Bwana ya toba na rehema yawafuatilie watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, imandarabashika ndarabako mondorobo siki imos imondorobokos. Mungu, ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai, rimasika, huu mzigo uachilie kwa watoto wako, uachilie kwa watoto wako e Bwana. Rimasiko ndorobo mamamando misa kaka mamamanda rabako mamamando ya mamando robokos imamamanda rabako ramamando robo. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, watembelee watoto wako, watembelee.